Yanayopita katika barabara kuu ya Nakuru Eldoret yamelazimika kutumia upande mmoja wa barabara baada ya sehemu ya barabara nyingine kupasuka na kutishia kuzama katika eneo la Eveready jijini Nakuru. Nyufa hizo zimewaacha watumiaji wa barabara hiyo wakiwa na hofu, huku msongamano mkubwa ukishuhudiwa katika eneo hilo. Wakazi na madereva sasa wanaitaka mamlaka ya barabara kuu nchini KENHA kuchukua hatua za haraka kurekebisha sehemu hiyo ya barabara, wakihofia hatari kwa usalama wa wasafiri.
Nime provide warning tape so watu wakae safe, wakae mbali na cliff, na inaendelea kukatika, inaendelea kukatika, imekatika kwa katikati ya lami, so watu wakae safe. Ama wale watu wenye wana manage disaster, tumefunga barabara, barabara inatumika moja, so tunataka maaskari wakuwe hapa wa control magari ndio tuweze kukua safe, tusipate disaster kubwa. Haija.
Sisi tunaomba serikali hii barabara kama wameshindwa kuitengeneza mzuri ifungwe, ndio watafute alternative wenye watu watapitia, juu hii barabara ni risk mpaka kwa watu wenye wanavuka. Ya pili, ukikuja uangalie hii side ya chini, hizi ni nyumba zimejengwa hapa ghorofa na ni risk maisha ya watu. Hii barabara itakatika, itaua watu usiku. Sasa imepatika pande hii, last ilikuwa imekatika pande ya chini, kumaanisha watu wenye wako hapa katikati ni risk, na serikali ndio inapeana permit za barua za watu kujenga barabara kama hii.
Ina kamati ya